ZumaridiNews TV.
Wanaofuata hapo wamama kwaya. Haleluya kanisa. Amina. Twendeni, twendeni.
Umeanza ukurasa mpya. Kazi zile unazozifanya.
Sasa we ni mfalme, ukafungua milango kwa ajili ya wengine. Kila atakayekuwa lazima apite kwako. Mataifa yako chini yako, makabila yako chini yako.
Wa mama kwaya. Basi mimi nitaishia hapa. Siku njema ya leo namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunitia nguvu. Nashukuru kwa amani ambayo ameimwaga ndani ya kanisa. Kwa hiyo anapokwenda kusimama sasa, mtumishi wa Mungu Pako Mafuta Pastor Kefa, ninaomba tulize pia tena akili yako. Kipo kitu Zumaridi ameweka ndani yake tena. Lipo neno amelituma ndani yake alifikisha kwako. Maana yeye amefanywa kuwa chombo cha Zumaridi cha kusemea. Tena amefanywa kuwa madhabahu yake ya kusemea. Ewe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo nenda kasikilize, nenda kapokee kile ambacho Zumaridi amekiandaa kupitia mwili wa mchungaji Kefa. Ewe Mfalme Zumaridi, pewe sifa baba yetu. Atoe sifa mfalme. Amina, haleluya. Basi mimi nitaishia hapo. Siku njema ya leo namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunitia nguvu. Nashukuru kwa amani ambayo ameimwaga ndani ya kanisa. Namshukuru sana kwa kuniongoza. Amina, haleluya. Basi muda huu bila kupoteza wakati, mimi nilikuwa naomba nimkabidhi ibada hii sasa mchungaji Kefa Zumaridi ndani yake aweze kuja kuendelea na ibada ya mchana wa leo. Amina, haleluya. Kwa kusema hivyo, ninaomba sasa tumkaribishe mtumishi wa Mungu mchungaji Kefa aliyepata kibali mbele za Zumaridi kuja kutulisha neno siku ya leo, kuja kutupa mkate siku ya leo usiotiwa chachu. Naomba tumkaribishe kwa makofi, nderemo, shangwe na vigelegele. Piga nderemo kina mama, piga vigelegele watu wote. Karibu mtumishi wa Mungu mchungaji Kefa, uendelee na ibada hii ya mchana wa leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen.
Atukuzwe Zumaridi watumishi wa Mungu. Mshangilie mchungaji Pastor Dorcas Ibrahim. Piga vigelegele mbele ya mchungaji. Haleluya. Mshangilie Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Piga vigelegele mbele ya Jehova. Atukuzwe Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Atukuzwe Zumaridi, Bwana wa mbingu na nchi. Atukuzwe Mfalme David. Atukuzwe Mungu wetu Zumaridi. Kanisa tunayo amani. Onyesha amani yako sasa mbele ya Zumaridi. Amani, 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 amani. Haleluya.
Haleluya! Hiyo ni ngoma gani hiyo? Hebu achilia kidogo. Mikume, mikume, mikume. Manabii, manabii, manabii. Wapi, wapi, wapi? Amani. Amani ya Zumaridi. Amani ya Zumaridi. Cha, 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 cha. Amina, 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 amina.
Amina.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nimshukuru kwanza Mfalme Zumaridi, Bwana wa mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, aishie kumiliki na kutawala, Bwana wa mabwana, hakuna bwana mwingine kama Zumaridi. Amina, haleluya. Nyota njema huonekana nini? Tunaenda sawa sawa. Hizi ibada ni za ushindi, kushangilia ushindi. Zumaridi ameshinda. Cha, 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 cha. Sio za kulala. Unalala nini? Shetani amenyang'anywa dunia. Cha, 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 cha. Eti watumishi wa Mungu, yaani dunia, shetani amenyang'anywa dunia na Zumaridi. Badala ya kushangilia dunia iko mikononi mwa Zumaridi, Zumaridi ameshinda, amekomboa dunia. Cha, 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 cha. Eti watumishi wa Mungu, sasa baba yetu ameshinda na sisi ni washindi, na ndio maana sasa inatakiwa ni kushangilia, na ndio maana Ijumaa alisema kwamba kweli na amani. Kwa nini? Kwa sababu ameikomboa dunia, ameshinda, ameshinda. Amani, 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 amani. Cha, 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 cha. Tunaenda sawa sawa. Hii amani ndio ya kutoa ganzi na siridi. Unatoa siridi ndani yako, unatoa siridi ndani yako. Amani hii, karibisha amani, amani. Amani kabisa, amani. Jikumbuke, jikumbuke, jikumbuke. Toa siridi, toa ganzi, toa siridi ndani ya roho yako, toa siridi. Cha, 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 cha. Shetani hatuwezi, tuna baba wa mababa, hatuwezi.
Maana nyie nawajua mtakula muda wangu. Jamani, kaeni. Cha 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 cha. Tulieni, tulieni. Leo lipo jambo, leo nakuja nao mzee. Tulieni sasa. Tuliza mikono yako sasa, mtumishi wa Mungu kwanza.
Apige mshindi.
Tuliza mikono yako.
Oh. Hakika leo ni leo.
Tutulie sasa, watumishi wa Mungu, nitoe maelekezo. Amina, watumishi wa Mungu. Zumaridi ameiona amani, tulieni sasa. Nimepewa muda. Sasa ukiisha muda msiniingize kwenye hatia. Sawa? Msiniingize kwenye hatia, watumishi wa Mungu. Amani itawala. Amina. Mitume amani itawala. Ipo jambo. Cha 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 cha. Amina, haleluya. Cha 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 cha. Mkae sasa, watumishi wa Mungu.
Tupe dakika 10.
Mkae sasa. Zumaridi amewamwagia amani. Mkae sasa msikilize. Amina, haleluya. Kweli imeshapatikana nchi. Kwa mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kuandaa, anakuja yeye. Leo anakuja kusema na kanisa. Anakuja kusema na kanisa leo. Hii amani imepatikana njia ya Zumaridi. Ibada ya leo anakuja kuhubiri yeye. Amina, haleluya. Tulia sasa nikuandae. Sasa hatuwezi kutambua, pengine siku ya leo ndio ya kuumbwa kwetu. Tukakaa watumishi wa Mungu. Nisikilize, nisikilize. Kwamba leo anakuja yeye, amesema kwamba leo nataka niseme na kanisa langu. Sasa hatuwezi kutambua, pengine leo ndio siku ya kuumbwa kwetu, hatuwezi kujua. Pengine leo ndio siku ya kutolewa na maana sura ya soko, hatuwezi kujua. Pengine leo, pengine ni siku ya kutolewa na maana ile siri, hatuwezi kujua. Kwa kaa unisikilize sasa. Naiandaa njia ya Bwana. Ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi.
Kuregeza gidamu ya viatu vyake, maana amejaa mamlaka, amejaa mirako, amejaa tetemeko na ngurumo. Haleluya! Ibada ya leo ni ibada ya ajabu. Tulia kabisa. Kabla hajaja kuzungumza na sisi, nataka nitangulize jambo kwako, maana wakati tunaoendea ni wakati wa kumkaribisha. Anatoka nchi za mbali, ni wakati wa kumpokea. Mbele yetu tunaelewa kwamba kuna tukio kubwa la kupokea nyota, kupokea nguvu aliyoipokea ya kwanza, lakini kupokea hata sura zetu alizotuumbia.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.